Hii mali unayoitoa, hii mali ambayo waitolea wewe sadaka, asili yake ni mali ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sisi Waislamu waja wa Allah azza wa jalla tulioamrishwa kutoa sadaka na khairi na infaq, tunatoa katika mali ambayo Allah azza wa jalla subhanahu amemjalia yule mja kuwa ndiye msimamizi. Mwanadamu mja wa Allah azza wa jalla, namna atakavyokuwa na ile mali aliyopewa na Allah subhanahu, mja alaka yake na mali ni kwamba yeye ni msimamizi wa ile mali aliyopewa na Allah subhanahu, sio yake. Hii mali sio yake yule mja, yeye ni msimamizi wa ile mali. Ni kama vile mtu akwambie, hebu njoo unisimamie mali yangu kiwango fulani, au unisimamie biashara yangu, unisimamie jambo fulani, mimi nina safari au nina shughuli fulani au kadhalika na kadhalika. Wewe ukaja kusimamia biashara ya mtu, ile biashara hata siku moja huwezi kusema kwamba ni yako, na lile pato linaloingia sio lako. Unalichukua lile pato unaliweka katika hazina, unalihifadhi kumsubiri mwenyewe akija umkabidhi amana yake. Basi hataangalia kama kuna zawadi ambao ameiweka atakupa, kuna kiwango fulani cha commission atakulipa mlioagana, hayo ni masala mengine. Lakini biashara ile waifanya ukijua ya kwamba hii biashara sio yangu na hii mali yote si yangu mimi. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala kadhalika katika kutumia tamko la haq alitaka kutupa hii maana ya kwamba mali ambayo Muislamu ameambiwa aitoe kuwapa wale wanaostahiki kupokea mali ile, asli yake sio yake mja yule, ni mali ya Allah subhanahu wa ta'ala. Madalil? Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'ani akatupa maana haya wazi wazi, akatuambia katika aya Allah subhanahu wa ta'ala, wa anfiqu mimma ja'alakum mustakhlafina fihi, natoeni enyi waja katika ile mali ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amewajalieni nyinyi kuwa ni makhalifa ndani yake. Mimma ja'alakum mustakhlafina fihi, toeni katika mali ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amewaekeni nyie Waislamu kwamba ndio wawakilishi. Wawakilishi wa nani? Nyinyi ni wawakilishi wa hii mali. Mnamwakilisha nani? Mnamwakilisha Allah subhanahu wa ta'ala. Limadha? Lianna Allah tabaraka wa ta'ala huwa sahibu almal, yeye ndiye mwenye hii mali. Sasa kila aliye na mali afahamu maneno haya ya kwamba mali ile mwenyewe ni Allah subhanahu wa ta'ala. Sisi waja ni wawakilishi wake, tunamwakilisha yeye subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo yeye jalla jalalu atutaka katika mali ile tuifikishe kwa waja wengine ambao mali ile wao hawakupewa na Allah subhanahu wa ta'ala direct, lakini mali ile itawafikia waja wale kupitia kwetu. Sasa sisi tukafanywa ndio sababu ya mali ile kufika kwa wale ambao wanaostahiki. Sasa ni kama Allah azza wa jalla akwambia, hii mali yangu na kuamrisha uifikishe kwa mja wangu fulani, mali ni yangu, chukua kampelekee. Kwa hivyo wewe ni nani? Wewe ni wakili. Man ant? Wakili. Wakilu man? Wakilun lillahi subhanahu wa ta'ala fi mali. Wewe ni wakili wa Allah subhanahu wa ta'ala katika mali yake. Na ushahidi wa kwamba ni mali yake ni Qur'an. Allah azza wa jalla atuambia katika sura nyingine, wa atuhum min mali, mali man? Min mali llahi alladhi atakum, na wapeni katika mali ya Allah subhanahu wa ta'ala ambayo amewapeni nyinyi. Sasa pale mja Muislamu akija akisema hili shamba ni langu, kule kusema ni langu unamaanisha nini? Hili tamko sisi twalitumia mali, Baiti, mazraati, sayarati, na mengineo na mengineo. Hii ya unisba hii yangu hii ya ni nisbiyan, inaitwa katika lugha ya fiqh almilkiyatu annisbiyatu, ni milkia ya nisbia. Yani katika lugha nyingine ya Kiingereza ya Kimombo ni relative ownership, sio full. Ni ownership, milkia ambayo ni nisbiyan, kwa mujibu wa ufahamu wetu sisi wa kidunia leo, kutokamana na muamala tunavyofanya hivi leo. Akitaka kuuza shamba, ndugu yangu Higa hapa, kutaka kuuza ile shamba lake, lazima lile shamba lina mwenyewe ndipo liweze kuuzika. Kama lina mwenyewe haliuziki. Kwa hivyo tunasema ni langu, shamba langu, nyumba yangu, ardhi yangu na kadhalika na kadhalika, nisbiyan. Lazima ufahamu kwamba ile kusema ni yangu haimaanishi kwamba ni yako wewe kamili moja kwa moja 100%. La, ni yako binisbati, kulingana na vile makadirio ya ulimwengu na mazingira ya ulimwengu na dunia inavyokwenda. Lakini mwenye ile mali halisi wa uhakika ni Allah subhanahu. Kwa ushahidi wa aya, wa atuhum min mali llahi alladhi atakum wa anfiqu mimma ja'alakum mustakhlifina fihi. Kwa hivyo ikiwa mali hii ni Allah subhanahu wa ta'ala, sisi ni nani? Sisi ni wawakilishi wake. Tunamwakilisha Allah subhanahu wa ta'ala katika mali yake. Na ndiyo kwa sababu hiyo Muislamu hana haki, fahamu vizuri, hana haki ya kuwa na uhuru katika mali yake. Ndio kwa sababu yake. Kwa sababu ukija ukijiuliza, mbona mnatuambia sisi hatuwezi kuwa free kwenye mali yetu? Utakuwa free kivipi wakati mali ile kwa uhakika hasa sio yako? Mali ina mwenyewe na mwenyewe ni Allah azza wa jalla subhana, ndiye aliyekupa. Na ushahidi uko mkubwa sana. Kuna ushahidi wa Qur'ani, kuna ushahidi wa sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha kuna ushahidi wa shahidu alfitra, na kuna ushahidi wa his ambayo ndio fitra. Sasa kuna ushahidi wa his. His manake ni yale maisha ambayo Muislamu mwenyewe yuwaishi, ni ushahidi wa maneno haya. Wengi wetu katika maisha haya ambayo tuishi na pale tulipofikia katika huu umri, tushawahi kuwaona watu ambao walikuwa na mali nyingi ambayo Allah azza wa jalla aliwahi kuwapa, kisha mali ile Allah subhanahu wa ta'ala yote akaichukua. Ni kweli ama si kweli? Akaichukua yote subhanahu, hakubaki na kitu chochote. Dalil ala anna Allah subhanahu wa ta'ala huwa alladhi a'ta wa annahu subhanahu wa ta'ala huwa alladhi akhadha. Aliyempa ni yeye subhanahu, na alokuja kuichukua mali ile bado ni yeye subhanahu wa